Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu kwa sifa zake njema zilizokamilika na kuepukana na kila aina ya kasoro na kila aina ya mapungufu, na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma huu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea katika kitabu Manhaji Salikin wa Tawdihi al-Fiqh fi Din, kitabu Manhaji Salikin wa Tawdihi al-Fiqh fi Din au Manhaju Salikin wa Tawdihi al-Fiqh fi Din, kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Alim Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Tupo kitabu Zakati wa Urudhi Tijarati, tupo katika chuo cha zaka na zile mali za biashara na yale mafungu ya mali yanayofanyiwa biashara. Tulisoma, nadhani ni vyema tupapitie mara moja ambapo tulipita darsa iliyopita. Anasema Shekhe, wa hiya wajibatun ala kulli muslimin, zaka ni wajib, ni ibada ambayo ni wajib kuitekeleza. Wajibu huu uko kwa nani? Ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, hurrin, ambaye ni muungwana, malaka nisaban, aliyemiliki mali ambayo imefikia viwango vya kutolewa zaka, ule ukubwa wake, sawa eh? Kwa hiyo huyo anawajibikiwa kutoa zaka. Wala zakata fi mali hatta yahula alayhi alhawlu illa alkharija min al-ardi wama kana tabi'an lil-asli. Shekhe anasema wala zakata fi malin, na hakuna zaka katika mali yoyote, hatta yahula alayhi alhawlu, mpaka mali hiyo ipitiwe na mwaka mmoja. Unapita mwaka mmoja, mali hiyo iko katika mamlaka ya mtu. Illa alkharija min al-ardi, kinachotoka, harfu listithnai hii inakuja kuvua isipokuwa, illa isipokuwa, alkharija min al-ardi, vile vyenye kutoka ardhini. Vyenye kutoka ardhini ni nini jamani? Katika darsa iliyotangulia tulisema ni nini? Vitu vinavyotoka ardhini ambavyo vinatolewa zaka, vilivyokusudiwa hapa ni nafaka na matunda. Tumeelewana vizuri? Ni nafaka.
Kama hivyo mpunga, mahindi, mtama, vitu ambavyo tunakula sisi. Sawa eh? Na matunda kama hivyo tende, zabibu. Tumeelewana eh? Hivi ndio ambapo hesabu yake vinatoka wapi? Katika ardhi. Kila kinachotoka katika ardhi hichi hakijawekewa sharti kwamba kisubiriwe mwaka mmoja, hakina sheria hiyo. Sawa. Wama kana tabi'an lil asli, na ile mali inayopatikana kwa kufuata asili yake. Mfano kana ma'in nisabi, kama vile kuongezeka na kukua mali ya biashara. Ile mali mtu alionayo ikiwa ni biashara au sio biashara. Kana ma'in nisabi, sawa, kama vile kukua na kuongezeka, sawa, an-nisab, ile mali alionayo mtu anayoimiliki. Tumeelewana vizuri eh? Ile mali inapokuwa inapoongezeka, basi hii nayo inaingia katika asili yake, yani inarudi katika asili yake. Mfano, wewe hivi sasa una ngamia 100, ngamia wake wale 100, na una madume tuseme 20. Baada ya miezi 6 inayokuja mbele, hao ngamia 100 ikawa wote wamejifungua. Mwanzo ulikuwa una ngamia 100 wake na madume 20 au tuseme 50, lakini baada ya miezi 6 ndani ya mwaka huu huu, kumbe wale walikuwa ni wajawazito tayari, wana mimba, wakajifungua. Kwa hiyo kile kiwango cha mali yako tayari sasa hapa kimeshafanya nini? Na kimeshakuwa, kimeshaongezeka. Ndio hapo unapoambiwa kana ma'in nisabi, ni kama vile kukua ile mali ulionayo. Kukua kwenyewe umeanza unangamia 100, baada ya miezi 6 unangamia 200. Kila ngamia yule kazaa. Msihisi hili ni jambo kama zito vile, haliwezekani. Kuna watu wanangamia hata idadi yake hawaijui sasa hivi, mpaka waambiwe, waulizie, e bwana, kutoka mwezi fulani mpaka sasa hivi kuna ngamia wangapi sasa hivi? Aambiwa mzee, sasa hivi bwana kuna ngamia kadhaa. Kuna watu wana majangwa ya ngamia na mbuzi na kondoo, na ngamia wengi sana watu. Kwa huku kwetu sisi utakuta ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu si vitu vyetu, si vitu tunasiwa nyama ambao tunafuga sisi. Tayib. Kwa hiyo kana ma'i nisabi ni kama vile kukua nini? Kukua ile mali ulionayo. Sawa eh? Wa ribhi tijarati, na kupata faida ya biashara. Yani ile biashara kuleta faida. Mathalan sasa hivi una mtaji wa milioni 40. Ni nini huu? Ni mtaji. Umeingia kwenye biashara. Katika biashara ulioingia wewe, kwa kila mwezi mmoja, sawa, kwa kila mwezi mmoja unaingiza milioni 20 mathalan, kwa kila mwezi mmoja. Unakuta baada ya miezi 6, sawa, baada ya miezi 6 milioni 40, chukua milioni 20 mara ngapi? Sio mara 6. Mara 6, kwa sababu kila mwezi tumesema milioni 20 mara 6 Itakuwa sana milioni 120 jumlisha na zile milioni 40.
160.
Hapa biashara imefanya nini? Imeleta faida. Tumeelewana vizuri? Na biashara imeleta faida.
Ndio.
Sasa hii faida hukumu yake ni hukumu ya hii ni hukumu ya huu mtaji uliokuwa nao mwanzo. Si kwamba mtaji hukumu yake mbali na hii faida iliyokuja milioni 120 hii haimo hii. Hapana, milioni 120 na milioni 40 zote hukumu yake ni moja. Ngamia 100 ulioanza nao na ngamia 100 wengine waliokuja baadaye waliozaliwa hukumu yao ni hivi. Ndivyo ambavyo haviingii, havishurutishwi kwamba mpaka vifikiwe vipitiwe na mwaka mmoja. Hapana. Sawa eh? Ni vitu ambavyo vinakuja juu ya ule msingi ulioanza nao wa mali, vinapokuja baadaye ndani ya mwaka ule, basi hukumu yake ni hiyo hiyo moja. Tumefahamiana mpaka hapo? Tayib. Kwa hivyo anasema illa al-kharija min al-ardi wa ma kana tabi'an lil-asli, isipokuwa vinavyotoka ardhini, nafaka na matunda. Sawa eh? Wa ma kana, na vile ambavyo vimekuwa tabi'an lil-asli, vinafuata asili yake. Vinafuata asili ni kama vipi? Shekhe, tumesema kana ma'i nisabi, ni kama kukua mafungu ya mali ulionayo. Kivipi? Mfano wa kwanza nimetoa mfano gani?
Zaka kwa wanyama
Aya, waribhi tijarati, na kupatikana faida ya biashara, yani ile biashara kuleta faida. Hivi hii biashara hii faida hii au haya mafungu yaliyoongezeka, mali iliyoongezeka, haiambiwi mpaka yapitiwe na mwaka, la, hukumu yake ni hukumu ya hii asili yake. Sawa? Mathalan kifupi, yani tuchukue hapo, hukumu yake ni hukumu ya asili. Uislamu ulizingatia hii ni mali tayari imekamilisha vigezo vya zaka. Tayib, ni kiwango hichi. Sawa eh? Lakini ikakuwa ile mali na imeshafikiwa wakati wa kutolewa zaka. Sawa eh? Wa zaka yake inaongezeka kwa sababu ile mali imefanya nini? Tayib. Fa inna hawlahuma, hakika mwaka sawa wa hichi kilichokuwa kilichoongezeka na hii faida iliyopatikana kwenye biashara, mwaka wa viwili hivi, kwa sababu ili mali itolewe zaka si ni lazima ipitiwe na mwaka mmoja. Sasa sheria inazingatia mwaka wa viwili hivi, haulu aslihima, ni ule ule mwaka wa asili yake kule vilivyotoka, kule ambako imetoka hii nyongeza na imetoka hii faida. Mwaka wa kule ndio mwaka huo huo ambao unahesabika na hii
Sasa hesabu yake itakuwa ni miezi 12,
mwaka, hesabu yake ni miezi 12.
na hiyo iliyotolewa katikati ya mwaka itakuwa ina hesabu ya miezi 12.
Hesabu yake hiyo haizingatiwi. Sawa? Inachukuliwa hesabu ya hii miezi 12 ya mwanzo.
Tuseme haijatimia,
Ni hivi, ngamia ambao wanapaswa kutolewa zaka, sawa, ni kuanzia ngamia watano. Tumeelewana? Ina maana hapa wewe ukipita mwaka mmoja una ngamia watano, ni wajibu kwako kufanyaje?
pesa
Kutoa zaka. Sasa ulipotimia mwaka mmoja, au ngamia walishazaa tayari, walishaongezeka, ina maana ile nyongeza haitatolewa, ikaambiwa hii haimo,
itajumlishwa pamoja.
itajumuishwa pamoja na haya haya mafungu ya mwanzo ambayo yalishakamilisha vigezo vya zaka. Hakuna tena kwamba hivi navyo vipewe mwaka mmoja mwingine.
Ndio vije vitolewe zaka.
Swali langu ni kwamba yule anayelipa katikati zaka ile ambayo hajatimia mwaka hawajibiki tena kuja kulipa tena mwisho wa mwaka?
Hakuna kutoa zaka katikati. Nimesema hivi, sheria ya zaka ili kuwajibikie wewe, mfano una ngamia, ukiwa na ngamia mmoja tutataja hapo baadaye, ukiwa na wawili, ukiwa na watatu, ukiwa na wanne, huna zaka. Ukianza kuwa na ngamia watano, sawa, hapa wewe unahesabiwa mwaka. Ukitimia mwaka unaanza kutoa zaka, sawa. Sasa kabla haujatimia mwaka, hawa ngamia wakazaa wakaongezeka. Tumeelewana? Hukumu ni hii hii moja, utatoa zaka na zaka yako hapo itakuwa imekuwa kwa sababu ngamia wameongezeka. Tumeelewana? Hivyo ndivyo ilivyo. Asema fa inna haulahuma, hakika mwaka wa viwili hivi, faida inani mali ambayo imekuwa imeongezeka na faida iliyopatikana kwenye biashara, hivi viwili mwaka wake haulu aslihima, ni ule ule mwaka wa kule vilikotokea. Hivi havitengwi vikaambiwa vipewe mwaka mwingine. Tumeelewana? Vikifikiwa na mwaka mwingine napo ndio vije vitolewe zaka. La, hii inaongezewa hapa hapa, inarejeshwa hapa hapa kwenye asili yake. Kwa hiyo wanaangaliwa ngamia ni wangapi, sawa eh? Hapo sasa inatolewa zaka
Shekhe, iliyonichanganya ni ile ya biashara ndio iliyonichanganya mimi.
ya biashara. Wewe una milioni 40, milioni 40 inatolewa zaka. Ikipitiwa na mwaka, sawa, ndio utawajibika kutoa zaka. Lakini kabla mwaka haujafika ikawa imeongezeka tena ile mali ulionayo, ile pesa ulionayo ikaleta faida nyingi sana. Kwa hiyo hii faida haitolewi ikawekwa pembeni, sawa. Wewe unajumuishiwa zaka yako kutokana na wingi wa mali yako namna ilivyo sasa. Tumeelewana vizuri? Hii faida haitolewi ikaekwa pembeni ikapewa tena mwaka mmoja. La, mwaka wa hii faida ndio huu huu mwaka wa hii mali ambayo imezaa hii faida. Umenielewa? Haya. Wala tajibu zakatu illa fi arba'ati anwa', haiwajibiki zaka isipokuwa kwenye vitu vya aina nne. Sawa eh? Yaani kwenye vitu vya aina nne. Hivi ndivyo ambavyo vinatolewa zaka. Kitu cha mwanzo, as-saimatu min bahimatil an'am, ni wale wanyama wanaochungwa mabondeni huko. Asaima ni kama vile tunavyoona leo sisi, mtu ana ng'ombe anatoka asubuhi mapema hapa anakwenda wapi? Anaelekea mabondeni huko, anakwenda kuchunga. Anamfunga hapa ng'ombe anakula, anamuondosha anampeleka pale anakula, akakuta sehemu ina majani mengi kabisa, anamfunga hapo ng'ombe anakula, anasubiri mwenyewe, au kama anamfunga hapa anakwenda kufanya shughuli zake nyingine, baada ya muda anakuja kumchukua anamgeuza, au anakwenda kumpa maji, kitu kama hicho. Mifugo ya aina hii, sawa, ndiyo ambayo inatolewa zaka. Ama itakapokuwa kuna mifugo ile ambayo ni maalufa, sawa, inawezekana ni huyu huyu ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, lakini umewajengea jengo, wewe unatua pesa au unatoka wewe unakwenda kutafuta vyakula vyao, chakula cha wale wanyama unakitafuta huko, afu unawaletea wanakula hapa hapa, hawatoki.
Sawa? Hawa hawatolewi zaka. Tumefahamiana? Hawa hesabu yake ni nyingine, nitakuja kuizungumza kwa kituo biidhnillahi alkarim. Hapa asaimatu min bahimatil an'am ni wale wanyama wanaopelekwa mashambani huko wakawa wanakula wenyewe, wanauchungwa yani. Alafu inafikia muda wanarejeshwa sehemu wanalala. Kiufupi ni kama ambavyo tunafuga sisi. Hichi ni kitu ambacho katika jamii zetu kinaeleweka. Sisi hatuna mifugo ya kufungia ukawa wendaki, hatuna sisi mifugo ya aina hiyo, si mbuzi, si ngamia, si ng'ombe, sawa? Isipokuwa baadhi ya watu wachache kabisa, ng'ombe kama vile machotara, sawa? Ng'ombe kama vile machotara, na sio wengi. Tumeelewana eh? Hawafiki viwango vya zaka. Mtu ana ng'ombe mmoja, ana ng'ombe wawili, tumeelewa eh? Ndo anakwenda akimtafutia majani huko anamletea tena, baadhi ya muda anamchukua anakwenda anamchunga sehemu nyingine wakati mwingine. Hivyo ndivyo ilivyo masala ya zaka. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo kwa mtu ambaye ndiyo kwanza anaanza kuyaangalia haya masala yanatatiza kidogo, sawa. Kwa hiyo kwanza, si vibaya kama mtakuwa hamjaelewa kunisimamisha, sawa, tukalijadili jambo kidogo ili tulielewe litungie akilini kabla ya kuendelea mbele, sawa. Lakini pia insha Allah taala hatutachukua sehemu kubwa, itabidi twende kati na kati hapo, sawa eh? Kwa hivyo as-saimatu min bahimatil an'am, hichi ni kitu cha mwanzo ambacho kinatolewa zaka. Wanyama wanaochungwa, lakini wanyama hawa ni bahimatul an'am. Bahimatul an'am ni wanyama wa aina nne, sawa: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wakitajwa katika mafungu ya zaka wanatajwa alghanam. Ikitajwa alghanam huwa inamjumuisha mbuzi na kondoo, hukumu yao ni moja. Tumeelewana vizuri? Tayib. Kwa hivyo as-saimatu ni wale wanaochungwa, min bahimatil an'am, katika wanyama hoa. Shekhe, Kiswahili cha kwetu sisi humu tunatumia hivi hivi wanyama hoa, lakini je, kuna Kiswahili chengine ambacho kinatumika? Mkifahamu kama nyinyi watu wazima hapa,
Mnyama gani?
wanyama hoa.
Hoa. Kwanza kujisikia ndio mwanzo leo.
Nimeshalisikia sana, lakini kwenye lugha ninapozisikia mashehe wakisomesha nasikia hii ya wanyama hao. Hilo neno kwangu mimi si jipya hata kidogo.
Hakuna neno jingine mbadala wake.
Hakuna neno mbadala katika Kiswahili cha kawaida, kwa sababu nadhani inachanganya wanyama wote.
Na yaani ukisema wanyama hoa ni watu uliowataja ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, sawa eh? Ehe. Kwa hiyo asaimatu ni wale wanaochungwa, min bahimatil an'am, katika wanyama hoa, yani ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, sawa eh? Wal khariju min al-ardi, na vyenye kutoka ardhini, min alhububi wathimar, nafaka na matunda. Nafaka na nini? Na matunda. Hivi vinatolewa zaka. Na wal athmanu, Na hii mali yenye thamani kubwa sana. Hapa inakusudiwa dhahabu na fedha. Wal athmanu, na thamani. Thamani hapa inayokusudiwa ni dhahabu na nini? Na fedha. Dhahabu na fedha, haya ni madini yanapatikana chini ya ardhi. Sawa eh? Dhahabu haipatikani angani shekhi. Au tayari wameshatokezea wanasayansi wamekutia dhahabu inaning'inia angani. Haya ni madini yanayopatikana ardhini, lakini madini yenye thamani sana, isipokuwa thamani ya dhahabu ni kubwa zaidi kuliko fedha. Sawa eh? Na kipindi kirefu, hiyo miaka iliyopita, sawa eh? Yani watu walivyokuwa wanaishi, yani tumefahamiana eh? Watu walivyokuwa wanafanya nini? Watu walivyokuwa wanaishi, sawa eh? Dirham asli ilivyokuwa, yani ni pesa inayotengenezwa kutokana na silver, yani fedha. Tumefahamiana eh? Hii ndio nini? Dirham ni pesa inayopatikana, inayotengenezwa kutokana na silver, na dinar ni pesa inayotengenezwa kutokana na dhahabu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kithamani dinari moja ni sawa na dirham 10. Sawa eh? Ilivyokuwa dinari moja ni sawa na dirhamu 10. Kwa hiyo utaongezea, utapiga hesabu wewe 1 kwa 10. Sawa eh? Hivyo ndivyo hesabu yake ilivyokuwa na thamani yake ilivyokuwa. Kwa hivyo wal athmanu, na thamani, yaani dhahabu na fedha. Hivi ni vitu vitatu, ni kitu cha tatu kinachotolewa zaka. Wa urudu tijarati, na mali ya biashara. Mali ya biashara, mali ambayo mtu anayo na anaitumia kwa biashara, kuuza na kununua, hii inatolewa zaka. Biashara unayotumia wewe, sawa eh? Unayofanya. Tulisoma tukatoa maelezo na takriban darasa mbili zilizopita, tukaishia hapa, na leo insha Allah taala tunaondokea zakatu as-saimati, zaka ya wanyama wanaochungwa mabondeni huko. Sawa, as-saimati ni wanyama wanaochungwa. Unatoka anaenda kuchunga, unachukua ng'ombe wako au mbuzi wako, unaelekea nao bondeni, unawafunga sehemu, wanakula majani wenyewe, wanakula wanachotaka yani. Sawa eh? Wakati mwingine akitaka majani ya juu, akitaka majani ya chini, anakula mwenyewe kwa khiari yake, anachagua. Sasa zakatu as-saimati, zaka ya wanyama wanaochungwa. Sawa eh? Na ili wanyama watolewe zaka lazima wawe wanachungwa. Ikiwa hawachungwi bali wamewekwa sehemu, sawa eh? Kwa lugha ya kisheria inaitwa maalufa. Ikawa mtu anawatafutia chakula huku anawaletea hapa, hawa hawatolewi zaka. Tumefahamiana vizuri? Tayeb. Sasa zakatu saimati, zaka ya wanyama wanaochungwa, wanapelekwa mabondeni, wanaenda kuchungwa huko, alafu wanarejeshwa. Kuchungwa yani kupelekwa sehemu wakala wanachotaka katika majani, baadaye wakachukuliwa wakapelekwa mitoni wakanywa maji, kitu kama hicho.
Au kuna bomba sehemu unakwenda unawatekea maji kwenye ndoo unawapa. Ni hivyo. Hii ndio tunaotaka kuizungumza. Sawa eh? Hii ndio tunaotaka kufanya nini? Ndio tunayotaka kuizungumza. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo fa amma as-saimatu, ama wanyama wanaochungwa. Wanyama wanaochungwa hapa lazima tufahamu, kwa sababu wanyama ni wengi na binadamu kila mmoja na ile mipango yake ya maisha ilivyo na zile nafasi alizozipata. Ni lazima awe ni ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Huyo anayechungwa ni lazima awe ni katika wanyama hawa. Anaweza akawa mnyama mfano paa, swala, twiga. Tumefahamiana? Tembo. Ndivyo eh? Watu wanafuga hawa wanyama wanao. Na lakini hawatolewi zaka hawa, kwa sababu asili ya wanyama hawa sio kufugwa na kumilikiwa. Sawa eh? Asili haiko hivyo. Tumefahamiana vizuri eh? Au mfano mtu punda. Sawa eh? Farasi. Asili ya wanyama wanaofugwa na kutumika kwa maslahi, maziwa yake, nyama yake, ni hawa tuliowataja. Asili yani iko hivyo. Kwa hiyo sheria ilipokuja ya zaka ikawa dadavua hawa, ikawaweka pembeni, hawa ndio wanatolewa zaka. Wengine kinyume na hawa, mfano nyati, ng'ombe mwitu, mtu anaweza akachukua akafuga, ingawa kwa sasa hivi hicho ni kitu ambacho shekhe ukikamatwa kesi yake ni kesi ya jinai, sio?
Ndio.
Sawa eh? Wazee wakikushika huko basi ndio hivyo. Sasa wale sio wamemiliki wenyewe, waheshimiwa, wanaingizia pesa. Uruhusiwe mtu wa kawaida kumiliki wale. Sawa eh? Lakini pia hapa wanatoka wanyama aina ya ndege, mfano kuku, tumeelewana, njiwa, hata kama wana thamani kubwa kiasi gani. Kuna njiwa pea moja ni milioni 3, pea M3. Wakati ukiwachinja, ukisema unakula wewe mwenyewe tu, basi unahisi kama umechokoza, lakini ndio hivyo. Lakini kuna mabata, mabata ya kawaida, mabata kanari, mabata nzinga, sio? Kuna ndege wakubwa ambao nyama yake anamshinda mbuzi. Mbuni. Mbuni ni wakubwa sana na wana nyama nyingi, sawa eh? Hata kama unao 2000 hawatolewi zaka, utatumia wewe mwenyewe tu, utakula nyumbani huko na watoto khalas.
Utauza, utafanyia unavyojua mwenyewe, hakuna zaka kule. Kwa hiyo hivi vyote vinatoka. Ikisemwa asaima, sawa, maana yake wale wanaofugwa, lakini katika nini? Katika bahimatul an'am, wanyama wa aina nne: ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Fa amma saimatu, ama wanyama wanaofugwa wanaochungwa hawa, fal aslu fiha, asili ya zaka ya wanyama hawa, hadithu Anas, ni hadithi ya nani? Ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Aba Bakr radhiyallahu anhu kataba lahu. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alimuandikia huyu Anas. Alipewa kazi ya kukusanya zaka na Anas ibn na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo akamwandikia ujumbe, sawa eh? Ni yupi na yupi na yupi atolewe zaka na zaka inatolewa vipi? Kwa hiyo kataba lahu, alimwandikia hadhihi faridatu sadaqati, hii ni faradhi ya sadaqa, yani ni ulazima wa zaka, allati ambao faradaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala almuslimin, ameulazimisha akaufaradhisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwa Waislamu, wallati amara Allah biha rasulahu, sawa, na ndiyo faradhi ambayo Allah amemwamrisha mtume wake, sawa, awaambie na awafundishe watu wa umati wake, wafuasi wake, iwepo ni sheria inatambulika, sawa. Fi 24 min al-ibli, ngamia 24, sawa. Fi 24 min al-ibli, ngamia 24. Fama dunaha, ama hivi ambavyo viko chini ya ngamia, min alghanami, kama vile kondoo na mbuzi, sawa, hivi havimo. Fama dunaha min alghanami, vilivyo chini ya ngamia, sawa. Fama dunaha min alghanami imekuja fi 24 wa ma dunaha alghanam au min alghanam, yani alghanamu zakatun lilibili idha kanat 24 fa aqal li'adam ihtimali an tuzakka minha fi kulli khamsin shaa. Sawa, maana yake yani fama dunaha min alghanam, hawa ni wanyama ambao wanatolewa zaka kwa ngamia, sawa. Yani niwatajie labda taratibu na mweko wa hii zaka ilivyo. Ngamia mmoja, tutakuja kutaja ngamia, zaka ya ng'ombe, zaka ya mbuzi katika darasa zifuatazo, lakini leo tukomeke na hii zaka ya ngamia tu, mnyama mmoja huyu, kutoka ngamia mmoja mpaka ngamia wanne, hapa hakuna zaka. Tumefahamiana vizuri? Hakuna nini? We bado hujafikia kiwango cha kutoa zaka, hujawa mtu ambaye unaambiwa umeshakuwa na kiwango cha kutoa zaka. Hapana. Ngamia wanne, ngamia mmoja mpaka wanne, hakuna zaka hapa. Lakini kuanzia ngamia watano mpaka 9, sawa, hapo unatoa mbuzi mmoja zaka yake. Kuanzia ngamia watano mpaka 9 zaka yake ni mbuzi mmoja. Yaani ukiwa na ngamia watano wakipitiwa na mwaka hao, una hao watano, zaka yake ni mbuzi mmoja tu. Unaye utatoa, huna ufanye nini? Utanunua mbuzi, utapeleka katika baitu mali muslimin, sawa, utanunua kwa walionao, Ukiwa na ngamia 6, zaka yake ni mbuzi mmoja. Ukiwa na 7, zaka yake ni mbuzi mmoja. Ukiwa na 8, zaka yake ni mbuzi mmoja. Ukiwa na 9 ndio mwisho wa kiwango cha mbuzi mmoja cha zaka. Wewe unatoa zaka mbuzi mmoja. Kwa hiyo kuanzia ngamia watano, 6, 7, 8, 9, kiwango chochote utakachokuwa nacho katika hichi kiwango nilichokitaja, aidha watano au 6 au 7 au 8 au 9, chochote utakachokuwa nacho kiwango hapa, wewe zaka yako ni mbuzi mmoja. Tumeelewana mashaka? Tayeb. Kuanzia ngamia 10 mpaka ngamia 14. Kuanzia ngamia 10 mpaka ngamia wangapi? 14. Tumefahamiana vizuri? Zaka yake ni nini? Ni mbuzi wawili. Sawa eh? Kuanzia ngamia 10 mpaka ngamia 14 zaka yake ni mbuzi wawili. Yaani ukimiliki ngamia 10, wewe sasa unaanza kutoa mbuzi wawili zaka yako. Ukiwa na ngamia 11, zaka yako wewe ni mbuzi wawili. Ukiwa na ngamia 12, zaka yako wewe ni mbuzi wawili. Ukiwa na ngamia 13, zaka yako wewe ni mbuzi wawili. Ukiwa na ngamia 14, na hichi ndio kiwango cha mwisho cha mbuzi wawili, zaka yako ni mbuzi wawili. Tumeelewana vizuri? Tayib. Kuanzia ngamia 15 mpaka ngamia 19, zaka yake ni mbuzi watatu. Sawa? Zaka yake ni nini? Ni mbuzi watatu. Mfano wake ni huu huu ambao nimeutaja mwanzo. Kuanzia ngamia 20 mpaka ngamia 25, zaka yake ni mbuzi wanne. Sawa? Zaka yake ni mbuzi wangapi? Wanne. Yaani ukiwa na ngamia 20, sawa eh? Hapo utaanza wewe kutoa mbuzi wanne. Ukiwa na ngamia 21 utatoa mbuzi wanne. Ukiwa na 22 utatoa mbuzi wanne. Ukiwa na 23 utatoa mbuzi wanne. Ukiwa na 24 utatoa mbuzi wanne. Ukiwa na 25 utatoa mbuzi wanne. Na hichi ndio kiwango cha mwisho cha mbuzi. Tumefahamiana eh? Kuanzia ngamia 26 mpaka ngamia 35. Sasa hapa ndio tutakapopataja alipopaeleza. Sawa eh? Asema kwa hiyo fi 24 min al-ibli. Sawa eh? Katika ngamia 24, fama dunaha min al-ghanami, sawa, na wale walio chini yake katika mbuzi na kondoo, fi kulli khamsin shatun. Sawa, kila watano, kila ngamia wanapofika idadi ya watano, yani kila mtu anayemiliki kuanzia ngamia watano, zaka yake ni mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Ngamia wale wakipitiwa na mwaka mmoja, unao wewe, ni miliki yako, zaka yake ni mbuzi mmoja. Sawa, fi kulli khamsin, katika kila ngamia watano, na zaka ya ngamia inaanza na watano. Yani ukimiliki ngamia watano wewe utajiri. Sawa. Sheikh Rashid, unasema Sheikh wangu, ukimiliki ngamia watano
Naam. Sheria ishasema hivyo ndivyo ilivyo.
hivyo ndivyo ilivyo, si jambo la kawaida ngamia ukamiliki watano alafu unakuwa tayari ni mtu uliyeingia katika hesabu ya matajiri, watu wenye uwezo. Na ukiambiwa utajiri, si kwamba utajiri sana, Mtu ambaye tayari unajimiliki wewe, unajimudu, sawa? Tofauti na wengine, na matajiri wenyewe wanazidiana, sawa? Tayib. Kwa hivyo fi kulli khamsin, katika kila ngamia watano, shatun, zaka yake ni mbuzi mmoja. Fa idha balaghat 25 ila 35, ngamia wanapofika 25, sawa, mpaka 35, sawa. Fa idha balaghat 25, watakapofikia ngamia 25 ila 35, mpaka ngamia 35, fafiha bintu makhadin untha, zaka yake hapa sasa sio mbuzi tena, sawa.
Naam.
Zaka yake sio nini? Sio tena kutoa mbuzi. Ukimiliki ngamia kuanzia 25 na kuendelea, sawa, mpaka unafikia idadi hiyo ya 35, basi hapo zaka yake ni bintu makhadhin untha, ni binti makhadh. Binti makhadh ni nani? Ni ngamia, yani ni ndama wa ngamia aliyekamilisha mwaka mmoja anayeanza mwaka wa pili, sawa. Bintu makhadh ni nani? Ni ngamia aliyekamilisha mwaka mmoja na anaanza mwaka wa pili, ndama wa ngamia, tena awe mke. Huyo ndama wenyewe awe ni mke, na nielewa. Wewe unaanza kutoa zaka sasa, zaka yako inakuwa ni ngamia, sio tena mbuzi wala kondoo. Wakianza idadi hiyo 25 mpaka 35. Tumeelewana vizuri eh? Fafiha bintu makhadhin untha, hapo atatolewa ndama mke wa ngamia ambaye anaitwa bintu makhadh, sawa eh? Fa in lam takun, kama mtu hana bintu makhadh, sawa eh? Kama mtu hana nini? Hana bintu makhadh, basi atatoa fabnu labunin dhakarin, atatoa ibnu labun. Bintu labun, ibnu labunin ni ngamia, yani ni ndama wa ngamia ambaye ni dume, aliyekamilisha miaka miwili anaanza mwaka wa tatu, ndio anaitwa ibnu labun. Na kuna ibnatu labun au bintu labun, ni huyo huyo aliyekamilisha miaka miwili anaanza. Tutaiona hapa mbele kidogo insha Allah taala. Napenda mzingatie tafsiri haya mambo yalivyo, sawa? Bintu makhab untha ni ndama mke wa ngamia ambaye amekamilisha mwaka mmoja na ameanza mwaka wa pili, sawa eh? Fa in lam takun, ikiwa hana bintu makhab, basi atatoa fabnu labunin dhakarin, atatoa ndama dume wa ngamia ambaye amekamilisha miaka miwili na ameanza mwaka wa tatu. Ibnu labunin dhakarin ni ndama dume wa ngamia. Huyu ndama mwenyewe ni mwanamume, ni dume, na umri wake umetimia miaka miwili na ameanza mwaka wa tatu. Sawa eh?
Naam.
Sisi tunatumia ndama, watoto wa wanyama wakiwa wadogo wanaitwa ndama kwa lugha yetu sisi. Sawa eh? Kwa lugha ya Kiswahili kiujumla, yani ni mtoto wa ngamia, tunaita hivyo tu. Sawa eh?
Naam.
Naam?
Sawa sawa.
Inshallah.
Fa idha balaghat 36, watakapofikia kuanzia 35 36 ila 45 mpaka ngamia 45, fafiha bintu labunin untha, zaka yake hapo ni kutoa ndama mke wa ngamia aliyekamilisha miaka miwili anayeanza mwaka wa tatu. Sawa eh? Huyo ndiye bintu labun. Fa idha balaghat 36, ngamia watakapofikia idadi yao 36 ila 45 mpaka 45, fafiha bintu labunin untha, hapo atatolewa ngamia anaitwa bintu labun, ndama mke wa ngamia ambaye umri wake kakamilisha miaka miwili alafu ameanza mwaka wa tatu. Sawa eh? Atatolewa huyu. Fa idha balaghat 46, ngamia wanapofikia kuanzia 46. Sawa eh? Fa idha balaghat 46, wanapofikia ngamia 46 ila 60 mpaka ngamia 60, fafiha hiqqatun, hapo atatolewa mtamba. Sasa mtamba wa ngamia. Nikisema mtamba maana yake huyo ngamia ni mke. Ukisema mtamba wa kuku, huyo ni mwanamke. Mtamba wa mbuzi ni mwanamke. Mtamba wa kondoo ni mwanamke. Mtamba wa ng'ombe ni mwanamke. Yaani lahaja yetu sisi Waswahili inawezekana sehemu nyingine hawaelewi tukisema mtamba. Sawa eh? Kwa hiyo mtamba maana yake ni mwanamke huyo ambaye yuko katika age ya kufikia sasa na yeye kuingia katika utu uzima, apandiwe, abebe mimba, azae. Yaani yuko katika age hizo. Sawa eh? Tayib. Kuku wakiwa bado hawajafikia kupandia wanawake jogoo au hajafikia yeye kupandiwa, tunaita tembe, si ndio?
Ndio.
Lakini akianza kupandiwa
Mpaka azae,
na
mpaka atage
mpaka aanze kutaga, sio?
yote.
Akianza kupandiwa tunamuita mtamba. Ndio tunavyotumia hiyo. Akianza kupandiwa kisha shushuka tayari sasa, kishaingia kwenye maji mengine. Na kama ni kijogoo kikianza ndio kitaitwa kikiti. Kiswahili kigumu jamani eh? Haya. Tayib. Kwa hivyo na Kiswahili kigumu au hatutaki sisi. Fa idha balaghat 46, wakifikia idadi ya ngamia 46 ila 60 mpaka ngamia 60, kutoka 46 mpaka ngamia 60. Sawa eh? Fafiha hiqqatun, hapo atatolewa mtamba wa ngamia. Sawa eh? Taruqatul jamali, ambaye anapandiwa sasa na ngamia dume. Jamal ni ngamia aliyekamilisha miaka 9, ndio anaitwa jamal. Sawa eh? Na maana ni dume wa sawa sawa katimia. Na huyu hiqqatun mtamba ni yule ambaye kakamilisha miaka 3 na kaanza kuingia mwaka wa 4. Wafugaji wa ng'ombe, ng'ombe mpaka anafikia kupandiwa ni miaka mingapi? Naam. Hakuna mfugaji wa ng'ombe huyo? Naam. Mbuzi?
Naam. Haya, mimi si mfugaji wa mbuzi wala ng'ombe wala kondoo. Sawa eh? Kwa hiyo hivyo vingine tutawauliza wafugaji, watatuelezea inshallah. Lakini hiqatun, unaposoma masala ya zaka, barakallahu fik, sawa eh? Ukaambiwa idadi hii mpaka idadi hii anatolewa hiqa, ujue hiqa ni ngamia mwanamke ambaye ni mtamba, bado hajazaa, sawa, lakini yuko sasa katika kupandiwa na madume. Hiqa jina jingine ndo anaitwa taruqatul jamal, anayepandiwa na ngamia dume, sawa. Naye huyu ni yule ambaye kakamilisha miaka 3 na kaanza kuingia mwaka wa 4, sawa. Fa idha balaghat 61, ngamia wanapofikia idadi yao 61 ila 75 mpaka 75, sawa. Fa idha balaghat 61 ila 75, ngamia atakapofika idadi yao kuanzia 61 mpaka 75, fafiha jad'atun, sawa, bisukuni dhal, jad'atun imekuja jad'a, sio badilishe. Jad'atun ni ngamia mwanamke, sawa. Jad'atun ni ngamia mwanamke, lakini kwa sio Waswahili sijui tunamhitaji yani, sawa eh? Ni yule ambaye kakamilisha miaka 4 na kaanza mwaka wa 5. Wakati mwingine huyu anakuwa kishajifungua au anakuwa ni mjamzito. Ngamia ambaye ana miaka 4 na kaanza mwaka wa 5, sawa. Kwa hiyo itategemea muda ambao umeanza kumhesabia, aidha atakuwa keshazaa mimba moja au ni mjamzito. Kwa Kiswahili sisi sisi tunamuhitaji, mtanisaidia, sawa eh? Ngamia anapofika 61 mpaka 75 anatolewa ngamia jike anayeitwa jad'atun, ambaye amekamilisha miaka 4 kamili na ameanza mwaka wa 5. Jad'atun ni ngamia wa kike aliyekamilisha miaka 4 na anayeanza aliyeingia mwaka wa 5. Sawa eh? Tumalizie hapa. Fa idha balaghat 76, ngamia anapofika 76 ila 90, sawa eh? Mpaka wanapofika ngamia 90, fafiha zaka ya idadi hii ya ngamia, zaka yake binta labuni, sawa,
Naam.
ni binti labuni wawili. Binti labuni tulisema ni ngamia ambaye yukoje huku katika nani tulikopita huku, na
Naam. Mwaka mmoja
bintu labun ni ngamia aliyekamilisha umri gani? Ni ndama aliyekamilisha miaka 2 na kuanza mwaka wa 3.
miaka 2 kwenda mitatu.
Tumeelewana? Huyu ndo anaitwa bintu labun, ndama mke wa ngamia, kisha kamilisha miaka 2 akaingia mwaka wa 3. Huyu anaitwa bintu labun. Sasa wanapofika 76 mpaka ngamia 90 unatoa binti labuni wawili, sawa eh? Unatoa binti labuni wawili, yani unatoa ndama wawili waliokamilisha miaka miwili miwili na kuanza mwaka wa 3 kila mmoja, sawa eh? Tuweke kikomo hapo, mkawahifadhi hawa ambao tumewataja hapo. Tuweke kikomo hapo insha Allah taala. Tutakuja kuanza Na kuondokea fa idha balaghat 91 ila 20 wa mi'atin fa fiha hiqqatani taruqata aljamali. Sawa? Wallahu a'la wa a'lam. Darasa yetu ishie hapo insha Allah taala.
Kuja kuelewa kidogo, so najihisi kama nimeelewa, lakini pengine inawezekana kwamba siko comfortable, nasinzia pengine.
Ndio.
Kutoka hapa anapozungumzia mwanzo, wallati amara Allahu biha rasuluhu fi 24 minal ibili fama dunaha minal ghanami fi kulli khamsin shat.
Naam. Naam.
Sasa tumeshazungumza kwamba ghanami tunazungumza kwa ni kondoo na mbuzi, ni mchanganyiko, yani yeyote katika hao, hilo ni jina ambalo anatumia kwa kuchanganya.
Naam. Naam.
Sasa hapa tulipotoka, wallati amara Allahu biha rasuluhu fi 24 minal ibili, kwamba tumetoka 24 katika ngamia, ndivyo.
Naam. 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 Ndio.
Sasa fama dunaha minal ghanam fi kulli khamsin shatan fa idha balaghat 25 ila 35.
Naam.
Sasa kwamba ninachoona kwamba hapa wanachotakiwa kutoka chini ya wale 24, kila watano maana yake panatoka mbuzi au kondoo. Ndio hapo ninaposema kwamba leo labda inawezekana kwamba nipate muda wa kwenda kwa durusu kidogo ili nijiweke vizuri. Sasa ikiwa kwamba uelewa wangu ni sahihi, maana yake wiki ujao inshallah Mungu akituwafikisha.
Sheikh, uelewa wako ni sahihi. Sawa eh?
Naam.
Famadunaha min alghanami, wale walio chini ya ngamia. Sawa eh? Katika kondoo na mbuzi. Sawa eh? Hawa wao fi kulli khamsin shatun, yani hawa ndio wanaotumika kutoa ile zaka. Kwa kila ngamia watano wanatoka mmoja,
Katika kule kundi la kutoka watano mpaka 24.
yani idadi ya 24.
Naam.
Sawa eh?
Naam.
Au tuseme kutoka ngamia 24 mpaka ngamia watano.
Watano.
Sawa?
Ni mtavo hiyo.
Hapa wewe unatoa mbuzi mmoja.
Sasa hapo ndio nilipokuwa nimeelewa, lakini nikaona kwamba isingekuwa sasa.
Sawa eh? Kutoka 24 mpaka ngamia watano unatoa mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Sasa mbuzi na kondoo hawa ndio wanaotumika kutoka, yani hii lafdhi iliyokuja hapa famadunaha minal ghanam, yani huyu aliye chini ya ngamia.
Naam.
Sawa eh?
24 mpaka watano.
24 katika mbuzi na kondoo, hawa ndio wanaotumika. Wanatumika vipi? Fi kulli khamsin, ay fi kulli khamsin min al-ibli, kila ngamia watano shatun, anatoka shatu mmoja, sio chatu, shatun ni mbuzi au kondoo.
Naam. Naam.
Sawa eh? Umeelewa shekhe wangu, hakuna mushkeli. Naam.
Shekhe, hii biashara ya ufugaji wa kuku katika mabanda, kuna watu wanamiliki mabanda manne matano ya kuku, wanafuga na wanauza kuku.
Naam.
Hawatolei zaka, lakini ni biashara, wanafanya biashara ya kuku na anapata pesa nyingi mwisho wa mwaka. Je, inaingia vipi pale zaka au haingii?
Aina za ndege zote hazina zaka. Hazina zaka.
Kwa hiyo hata kama atapata,
Wanyama aina ya ndege wote, hata kama wavipi, hawana zaka.
hata kama atafanya biashara,
Hata kama itakuwa ni biashara gani. Sasa utakapofanikiwa kwenye biashara ya kuku, ukatafuta biashara nyingine au ukachukua pesa ukaika benki, tumefahamiana eh?
ndio
Zile pesa sasa zikaanza kufikia kiwango ambacho kinastahiki kutolewa zaka. Tutafika mbele kidogo huko tukijaliwa. Sasa zile pesa ndio zitakazowajibikiwa kutolewa zaka.
ndio hapo ninapokuuliza
Sawa eh? Zile pesa ndio ambazo zitawajibikiwa kutolewa zaka.
ambapo
Lakini yeye mtu anatakiwa kutoa sadaka. Sawa eh? Anatakiwa kutoa sadaka. Unapouza pesa unayopata haina zaka, lakini toa sadaka. Hata wale kuku, una mama, una baba, una ndugu zako, toa sadaka.
Hata kama ni kama vile siku za sikukuu au siku ambazo kuna sherehe za halali nyumbani, kuna harusi. Ambie bwana, sisi walima tutapika chenga na kuku. Sawa, mimi natoa kuku 50 hapa. Hakuna sababu ya kutafuta nyama bwana. Chenga na kuku. Kwa hiyo watalisha watu mpunga hapo. Sawa eh?
Naam.
Utatoa sadaka, hakuna wasiwasi. Naam.
Nataka niulize, huo ngamia anafika tena anaweza kufika thamani kama ya shilingi ngapi?
Naam.
Ngamia huyu ngamia anaweza kufika thamani ya shilingi ngapi?
Ama kwa kweli sijui thamani ya ngamia mimi kwa sasa hivi hapa nilipo mimi. Sawa eh? Anayejua tuambie. Mimi thamani ya ngamia sijui. Sasa hivi ngamia anafika shilingi ngapi? Sijui thamani yake sasa hivi. Anayejua tuambie. Mashekhe nao nyinyi mlikuwa mnatembea tembea. Ya Rashid, naam.
Na mimi niseme sijui, lakini nao ni kama kuku, maana kifaranga labda kama wale uliosema kama kuna pea kuku milioni 2 au milioni 3 au milioni, lakini na wao wanatofautiana kutokana na umri, halafu mpaka rangi, tabia ya ngamia.
Naam.
Akishatajwa tu ngamia mwekundu huyo, bei yake na inapanda automatically.
Naam.
Sasa wanatofautiana katika mazingira
Kiufupi bei ya ngamia ni kubwa, ni tofauti na ng'ombe.
sana tena.
Sawa eh? Ni tofauti na ng'ombe. Mimi bei ya mwisho nakumbuka, sio ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa ni milioni 6 ngamia dume kubwa mmoja. Sawa eh? Milioni ngapi? 6. Sasa tangu kipindi kile mpaka leo sijashughulikia tena mambo ya bei. Lakini kuna watu walinunua ngamia, nikaulizia ndo nikaambiwa bei yake ni milioni 6. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo kwa sasa hivi sijui bei yake. Naam.
Kwa shekhe, nimeulizia bei ya ngamia, ilikuwa pengine kuna kitu gani labda unataka kuijulisha, labda kuna mushkili gani mbali ya hiyo bei.
Ndio ilikuwa nimaanisha kwamba alisema kwamba alafu mtu kama akimiliki tuseme kama ngamia tulisema ngapi, watano sijui kwamba ni tajiri ambaye hamaanishi kwamba ni mkubwa, lakini ndio maana nikauliza ili nijue sasa nini ufahamu
Watano, kuanzia watano.
Naam Sheikh Sana.
Mimi swali langu ni kwenye zaka ya matunda ambapo umeyataja, lakini kuna mengine hapa hajatajwa, kwa mfano viazi, dona, magimbi, mihogo.
Naam.
Ingawa taja muhogo tu, lakini nadhani kwamba kuna baadhi kwamba muhogo si chakula basi kwamba kutoka katika zaka, lakini kuna mgimbi na
Haya, nadhani mimi kuhusiana na swali hili tusifanye haraka. Haya tuliyoyataja yote hapa. Sawa? Mambo manne, vitu vinne vinavyotolewa zaka. Ndio kwanza tumeanza cha mwanzo. Kwa hiyo vote kunakuja cha pili kina mlango wake. Tumefahamiana eh? Cha tatu kina mlango wake. Cha nne kina mlango wake. Kwa hiyo biidhnillah tutakapofika zakatu al-khariji min al-ardi. Sawa eh? Zaka ya vinavyotoka ardhini kama hayo matunda na nafaka. Hapa sasa ndio tutakuja kuzungumza ni nafaka gani, ni matunda gani, sawa eh? Yanatolewa zaka biidhnillahi alkarim, na matunda gani hayaingii hapa. Kwa hiyo tufanye subra kidogo inshallah.
mimi nimekupigia swali hapa.
Naam.
Hapa ndio nilipata kujua kiasi, lakini pengine kuna mwingine inawezekana swali hilo likamuuliza. Kwa nini iwe ni mbuzi kutoa zaka ngamia kuanzia watano kuendelea mbele, iwe ni mbuzi tu mpaka baadaye kuna kiwango maalum ambacho sasa kutakuwa kuna ngamia ambao
Kiukweli hapa shekhe, kilichokusudiwa zaidi ni wepesi. Sawa eh? Ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi. Kwa kikubwa kilichokusudiwa ni wepesi, watu wasitiwe uzito. Na hivi ndiyo zaka ilivyo. Sawa eh? Zaka kiwango chake ni kidogo sana sana. Tumeelewana eh?
Naam.
Mpaka mafungu tutakapowataja baadaye tutakuja mtazidisha nyinyi mtakavyoweza. Utakuta mali anayomiliki mtu na kiwango alichoambiwa atoe zaka ni kidogo sana, hakimpunguzii kitu yani mwenye kutoa zaka. Lakini ndio hivyo, nafsi zenyewe mtihani, sawa eh? Lakini ala kulli hali inshallah ni kwa ajili ya kuweka wepesi.
Lakini swali kidogo.
Naam.
Lengo la kutoa zaka ni kwamba ninaposikia sio kwamba unapotoa zaka unatakiwa kwamba yule ambaye unampa zaka kwamba naye baadaye aje kuwa na uwezo wa kutoa zaka. Sasa hii ni sahihi, lakini kwa sababu nikiangalia kuna hicho kiwango cha zaka ambacho kinaonekana katika, kwa mfano kiwango cha mali, zaka yake ukiangalia kwa mwaka inawezekana pengine, mfano inawezekana pengine ikakuja 300,000, lakini kwa nyakati ambazo tulizo nazo ukiangalia 300,000 ambayo unampa mtu zaka, ni kweli mtu anaweza kuifanya hiyo akaiadilisha, alafu naye vile vile akaweza kutoa zaka.
Haya, sikiliza shekhe. Kwanza hii lugha inayotumika kwamba unampa mtu zaka na yeye aje atoe zaka, hapana, hilo sio lengo la zaka, sawa eh? Kwamba unampa mtu zaka na yeye aje atoe zaka, hapana. Inaangaliwa zaka yenyewe unayotoa kumpa mtu ni ipi. Mfano shekhe, zaka yako wewe milioni 20, sawa eh? Milioni 20 unamtafuta mtu, sawa, unamtengenezea mazingira mazuri, unamkamilishia vote vinavyohitajika kwa ile milioni 20, afu unamuingizia mzigo, sawa eh? Huyu sasa na yeye atatakikana aje atoe zaka, kwa sababu ameingia katika viwango vya watu stahiki. Shekhe, milioni 20 ni pesa nyingi, unapoifanyia biashara inazaa, sawa. Tena wakati mwingine kuna hasara, ina maana kama kana hasara mwakani mpe tena pale ambapo pamepungua, pengine ndo kama hivyo wenyewe ndo hivyo tena, mnafahamu, sawa eh? Wanakuja kufanya mambo yasiyoeleweka, ndo hivyo sasa. Ala kulli hali, yani zaka sio kubwa, sawa eh? Na kwa kutoa tu zaka si kwamba mpa mtu naye aje atoe zaka, itategemea zaka uliyompa ni zaka gani. Lakini zaka inatolewa kwa ajili ya kusaidiwa maskini, sawa eh? Na kupunguziwa baadhi ya yale majukumu yao marefu walionayo. Ama kama sasa hivi matajiri ambao wapo waliokuwa na fedha nyingi, zaka ya mtu ni kubwa, kwa sababu pesa alionayo pia ni ndefu. Kila pesa inapokuwa nyingi na zaka nayo inaongezeka, sawa. Sasa itategemea zaka uliopewa wewe. Hilo ndio jawabu Sheikh Salum. Kama zaka ni kubwa uliopewa, basi utatakiwa na wewe uitunze ile, uifanyie biashara ili ifanye nini? Izae. Itakapozaa na yakakamilisha yale masharti, ikapitiwa na mwaka, basi naam, hapo wewe utaingia katika watu watakaotoa zaka. Itakapopigwa thamani vitu na ile mali ikaonekana kilichomo mkononi ni kiasi fulani, kina kimu kabisa kutolewa zaka, hapo ndio itatoka zaka. Lakini sio zaka ya mtu ni 500,000, 300,000, sawa. Hiyo ni kodi pengine ya miezi 4 tu au 5 au 6, sawa, au miwili. Mtu anahaha, anahangaika, hajui ende wapi akapate pesa ya kodi, wewe ndio unampa zaka 300,000, atakwenda kulipia kodi, alafu atafanya maarifa mengine. Kwa hiyo hiyo lugha ibadilishwe, hiyo ni lugha mitaani. Itategemea zaka ambayo umempa mtu ni zaka ukubwa wake uvipi, sawa eh?
Sasa shekhe, lililo bora kutoa wewe kama umemiliki tuseme milioni 40 unataka kuitoa zaka, Lililo bora ni kuigawa kwa kila aliyekuwa hana uwezo kimaisha, au ni kumpa mtu mmoja tu zaka yako yote? Ipi iliyo bora?
Haya, itakapokuwa tajiri sehemu ni mmoja tu, basi vizuri zaidi ile pesa aigawe, watafute maskini, hata kama kila maskini atapata 100,000 moja.
Ndio bora.
Naam, tajiri ni mmoja tu na kazungukwa na maskini, zaka yake milioni 40, sawa sawa, eh? Basi aigawe, sawa eh? Ama itakapokuwa maskini sio wengi na mahitaji yao, au maskini wapo lakini sio wale maskini fukara, basi anaweza akagawa hao wengine akawapa kidogo, afu akamtafuta yule ambaye anamuona ni mtu aliye na mtazamo na mawazo mazuri, sawa eh? Akampa mtaji katika ile ile zaka, akamuendeleza kibiashara, akamuinua, na kile chengine ndio akakigawa kwa wale wengine. Kwa hiyo itategemea mahitaji ya wale maskini na idadi yao, sawa eh? Yaani kitu kizuri zaidi ni kile ambacho kina maslahi zaidi kwa watu. Hilo ndio jawabu. Wallahu a'lam. Na hisi tuishie hapo inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.